Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi ukipendacho Iftar and Chill. Na leo alhamdulillah nipo na dada zangu hapa, mmoja akiitwa Khadija, mwingine Zuhra na mimi hapa Haifa Muhammad. Na leo mpenzi mtazamaji, tutaanza kuangazia swala zima la jinsi ya kusameheana ama pia kurudiana. Huenda labda watu wamekwazana hapa na pale, watu tunakosana kila siku, lakini ni jinsi gani ambao tutaleta ule umoja wetu kwa pamoja kwa kuweka msamaha ndani yake. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Karibuni tena dada zangu, nadhani hii ni mara ya pili tunakutana tena tukiwa kwa pamoja kama hivi tulivyo, na ni furaha zaidi tukiwa na bashasha, kwa sababu pia tukiangalia mada ambayo tunaenda kuangazia siku ya leo ni mada murua, mada ambayo ina uzito ndani yake, mada kuhusiana na msamaha, kuhusiana na vipi watu wanaweza kurudiana, jinsi watu wanaweza kusuluhisha migogoro yao baina yao, ima ni mandugu ama ni familia. Na ili mnavyojua hutokea sana familia watu wakateta na watu wakanyamaziana mwaka mmoja, miaka miwili kwa sababu ya kosa moja. Na ukitahamaki kama Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutusamehe, kwa nini sisi wenyewe tusameheane? Hata kama wanavyosema sisi binadamu ni dhaifu, lakini mwisho wa siku tunafaa kujua msamaha ni muhimu. Naam.
Sana sana, hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu anatuambia njooni, fanyeni istighfar, niko tayari kusikiza.
Mm.
Anatusamehe. Sasa mbona sisi isiwe tusikuwe na ule urahisi wa kusameheana? Mtu umembeba mwaka mzima, Ramadhan ndo hii inaisha, bado unaendelea kumbeba.
Na ukitahamaki labda huyo mtu ambaye unambeba labda ni mtu ambaye ukiangalia hata hakumbuki.
Jamani, hauchoki? Hata hakumbuki jamani, hakumbuki,
Wewe umembeba miaka yote.
Kosa hukumbuki, lakini your grudge you're still holding it.
bado iko. Yani nikimwona hivi Haifa nakumbuka, huyu msichana alivyonifanyia,
Mm.
Kwanza ukimwona kuna ile tabia ya kwamba hutaki hata kuguse.
hata sitaki kuzungumza naye.
Mm.
Unagusa nini?
Na kwamba uliweza kumkosea, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kitokea hasa enzi zetu za utoto.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta wakati tulikuwa tukipishana na watu njiani, tunaelekea pale tunapoelekea, alafu sasa ile umekosea mtu, ama hata kama ni katika nyumba, maana madada nao kati ya watu wanaopenda sana migogoro ya hapa na hapa, mandugu.
Madada kwanza wale wenye kufatana.
Ehe, utakuta hapo kama ni Khadija dada yake Sumeia, ama labda mtu amevaa nguo ya mwenzake, sasa inakuwa ni sarakasi.
Hey, jamani, unamuuliza umevaa buibui langu, kwambia hata
Mgogoro.
Na labda nilikuwa na umevaa ama umevaa bila
sijaliona, na ndio alilolivaa.
Eh.
hujamwambia ruhusa yake, kwamba yani umevaa nguo yangu kimaza nijifue mimi. Maana
Kwa sababu umenikumbusha kuna a classmate of mine, lakini ilikuwa primary kitambo, ilikuwa walikosana, sijui kama wataniona, lakini walikosana walikosania juu ya kalamu, sijui ilikuwa kalamu ama ni raba, from class 4 tukienda kumaliza hivi class 8 ndo tunaulizana, hii bado mmekosana basi kwa sababu ya raba na pencil kuanzia class 4.
na
Unaona, like vitu ni very petty, kitu kidogo tu hivi, like hawajaiongeleshana up to that time.
Walikwambia ni kama vile walivyosema kwamba ulimi ni kitu kidogo. Na ndio maana ukaambiwa unapokuwa na hasira jitahidi sana ukae kimya, usiongee, kwa sababu hasira ni kitu kimoja ambacho kila utakachokitoa ukamwambia mwenzako kinaacha jeraha zaidi. Hata kama yule mtu atakusamehe, lakini lile kovu linabakia pale. Inakuwa ngumu ile sana mtu kukosa, yani kuongea na wewe ama kuwa katika hali ya kawaida kama kitambo. Na pia tukiangalia hadithi zinatuambia kuhusiana na swala zima la masuala ya akhlaq. Ukiangalia katika hadithi upande wa akhlaq, tunaambiwa na Imam Muhammad ibn Ali alayhi salam, anasema ya kwamba there are three things through which Allah only increases the Muslim in honor. Wewe mwenyewe unapandishiwa daraja yako. Kuna vitu vitatu ambacho kitu cha kwanza, pardon of one who was wronged him. Ukijua yani ni kama unamsamehea alafu unatupilia lile kosa, ilishaenda acha lipite. Alafu la pili ni kwamba he is giving one who has deprived him. Umenyimwa kitu. Alafu his reconciliation with one who has cut him off. Tuseme unajua katika familia hutokea ya kwamba swala zima watu wamekosana familia, alafu kuna ile tabia ya kwamba kuanzia leo wewe si dada yangu, kuanzia leo wewe si kaka yangu.
Kwa sababu umesema very important point hapo sasa ukisema kwa hiyo hadith umeona kuna venye wamesema forgiveness, alafu kuna hii
Na kuna
Ndio.
reconciliation.
reconciliation.
Yaani sasa hii forgiveness ni for you wewe mwenyewe. Unaona mtu mkisema Haifa, mimi nataka nikusamehe.
Ndio.
Mtu anaweza fikiria ni kwa sababu ni mambo na kusamehe
You let go.
Naam.
Haifa tu. But wewe mwenyewe hiyo forgiveness is just letting go.
Pia inakusaidia.
Kabisa.
Letting go of hiyo resentment, hiyo kitu ulikuwa kikwazo ulikuwa nacho against Haifa, ile revenge ulikuwa nayo na let go.
Ndio.
Wewe mwenyewe forgiveness inakusaidia wewe mwenyewe.
Ndio.
In as much as pia tunapata hii thawabu ya Mwenyezi Mungu, especially kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, pia inatusaidia pia na mental health yetu,
Naam. Wa Ramadhan. Naam.
Yeah.
inatusaidia pia na emotional health yetu. Ushaona ni kama umefanya tu relief, yeah, una feel vizuri, like just
Kuna ile relief. Yeah. Inakupatia closure.
Ndio.
letting go. And then sasa kuna hii sasa hii reconciliation. Reconciliation, I think hii inakuwa ni a bit na uzito, kwa sababu unaona kuforgive mtu sawa ni ile letting go for myself, lakini ile reconciliation, yani sasa unaenda kupatana
Ndio. Ile saa kupatana.
Kurestore ile
Yaani ndio
tena huyo mtu mwenye
relationship.
utakuta
tumekosana, mimi naona hapo ni mtihani.
ni mtihani sana.
Ndio kwa maana ndio hadithi iseme hivyo, kuna thawabu mingi hapo.
Kwa sababu ni mtihani mkubwa sana.
Ndio Zuhra, umenikosea, alafu mimi nikuje sasa niseme unajua nini Zuhra, ulinikosea na sasa saizi imepita muda sana, nimeamua nikusamehe. Na on top of kukusamehea, sasa tunaachana na wewe, ndio sitaki story yako, nataka tu ile uhusiano
Tujenge ule uhusiano wetu.
Tuliokuwa nao kitambo urudi,
tulikuwa nayo ilikuwa sasa mzuri zaidi ama irudi.
ambapo ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa binadamu ambao ni sisi.
Ni kigumu.
Mtu amenikosea, mfano leo Khadija umenikosea. Sasa mimi kuna ile mimi nikimfuata ataona mimi kweli mimi ndo mwenye makosa. Ndio mwenye makosa ulikosea, lakini unakuta ile kuna ile kiburi.
Yeah, ile ego.
Kiburi.
Watu wenye tuko nao siku hizi ni kiburi.
Watu wako na kiburi Haifa.
Kiburi ni kitu ambacho kiko katika nini, na Mwenyezi Mungu anakwambia, yani Mtume pia anakwambia hakuna kitu kibaya kama kiburi.
Na nadhani
Ndio nakwambia uko na ile, ni kama ile unajifanya mjuaji, uko na knowledge, kuna ile ignorance pia.
Yeah.
Yaani uko na ile siwezi anza mimi.
Lakini
Mimi niende niulize msamaha.
Lakini tunaambiwa inakuwa muhimu sana being the bigger person.
Siwezi anza mimi.
Yes.
So it is the most challenging, but hata ukiamua tu wacha tu nikuwe the bigger person.
Kweli.
What am I standing to lose? Ni nini the worst that can happen? Yeah?
Na ndio maana utakuta hata nikiongezea, nikitoka kidogo nje ya mada, ukiangalia ikifika kwa swala la ndoa. Swala la ndoa utakuta wanandoa wanakosana, sio?
Mara nyingi.
Wanakosana mara nyingi. Lakini unakuwa lazima mmoja ajifanye mjinga. Ndio ile ndoa ifike mahali. La sivyo ukisema huyu amefurisha kichwa na huyu amefurisha kichwa, hakuna mahali tunafika.
Yeah. Hakuna suluhu itatokea pale.
Hakuna pale itatokea.
Ni kila siku tu migogoro.
Migogoro. Ukifika hapo ukikuta ameacha kiatu pale, ushapiga kelele.
Huyu naye anaacha tu viatu kila siku, mimi nimuokotee.
Na socks.
Akikosa kupika chai asubuhi, kelele. Yaani hakuna ule uelewano.
Hakuna ile uelewano. Yeah.
Yaani utakuta ni kitu kigumu sana. Na ukiangalia pia Qur'ani inatuambia. Qur'ani inaposema inatuambia kwa Suratul Hujurat 49:10 inatuambia kwamba innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina ahawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Hujurat. Turhamun.
The believers are but one brotherhood, so make peace between your brothers and be mindful of Allah so you may be shown mercy. Hakuna mwenye hataki msamaha kwa Mwenyezi
Sisi wenyewe tu bado tunafanya istighfar Haifa.
Mungu. Nani anakosa kutaka msamaha? Kwa sababu wewe mimi leo tumekosana, nimekosa kusamehe Khadija, mimi nimesema bwana mimi sikusamehe. Hii Ramadhani nitakuwa naifungia nini?
Takuna.
Nimeifunga na grudge, nimeifunga naibeba.
Kufunga tu chakula.
Unajua kuna ile ndio Allahu aalam, tumeachia. Acha basi tusameheane. Wewe kuna ile, kuna ndio kuna ule uzito kwamba tutarudi kama zamani, lakini kuna ile bwana unasema mimi nimelitoa, maana ili zahma silitaki.
Yeah.
Hii shida ya kwamba nimeweka kitu kwa moyo alafu inani affect, hapana.
Sitaki.
Yaani ni vitu ambavyo tunafaa kuangalia sisi kama Waislamu. Msamaha inaanzia na wewe mwenyewe kujisamehe wewe mwenyewe. Kisha unamsamehe yule ambaye amekukosea.
Ndio.
Ima ni familia ama ni nani. Huenda uhusiano usirudi kama wa kawaida, which inakuwa vigumu, lakini tunajaribu urudi kama wa kawaida. Lakini sasa kuna watu ambao wanaitwa wanawake. Wanawake ni viumbe ambao wana kumbukumbu.
Jamani. Mtu atakumbusha miaka 5 imepita bado
Jamani Haifa, mbona unataka kutuonea hapo?
Hapana, unajua kwa kiukweli ukiangalia upande wa wanawake ndio wana migogoro sana.
anakumbuka tu ulimkanyaga.
Na ukiangalia upande wa wanaume, wanaume ni mtu ambaye hata wakikosana
Bado kesho watazungumziana tu.
Ni kiumbe ambaye anasahau vitu haraka. Lakini kuna wewe hata mume amekukosea leo na jambo akaja akakosea labda baada ya miaka 2, utamkumbusha, unakumbuka 2018 ulinifanyia kitu fulani
na nikakusamehea. Leo tena umeamua kunijaribu imani.
Yaani ni viumbe ambao hawasahau kitu haraka.
Lakini samahani kwa kukata kauli. Yani kidini pia.
Ndio.
Kuna hadithi inatuambia katika waumini Hatufai kupitiza siku kama 3 kama bado hatujazungumziana.
Ndio. No.
Hebu sisi wenyewe tujiulize. Ni siku ngapi tumekaa bila, yani unakaa unaenda msikitini, unamwona mtu jamani,
Ndio tunasema ni mtihani.
Mimi nitaanzaje mimi kurudia nao?
huyu mtu ananikera.
Alafu sasa ukumbuke labda umekutana na mtu ambaye ameishi kukusema nyuma, labda ukampata, yani habari zake ukazipata, yani unakuta ni mtihani. Mimi yule nitaanzaje kurudiana?
Mimi naona watu kama hao, kwa sababu wao ndio unasema tulikuwa tunasema juu ya kiburi.
Ndio.
Hao ndio wenye kujaza kiburi. Si rahisi eti wakuja au Zuhra, jana nilifanya hivi na hivi against you, nimekuja kuomba msamaha. No. And they're not the people wenye utakuja wa approach waambie unajua nini Zuhra, ama unajua nini Haifa, ama ule ule na huyu, nimekusamehe.
Ndio.
Au kwanza watakucheka simu, unanisamehe nimekukosea nini?
Ndio.
Sasa unaambia such people just watoe kwa roho yako.
Wewe ndio ulikuwa na shida.
Ndio.
Just take them out of your mind and heart. Utakuwa at peace. This is what forgiveness ni for yourself.
Yeah.
Inakusaidia.
Ndio.
Once ukiforgive na let go huyo mtu na ukubali hiyo ndio mienendo yake, inakuwa ni rahisi.
Inakuwa rahisi. Inakuwa ni rahisi. Kwa sababu ukisema utakaa hapo utajifungia.
Inakuwa ni rahisi.
Ni pahala hapo hautaondoka.
Yeah.
Na mwisho wa siku yule mtu anaweza kuwa hajui kama umembeba. Na hakuna kitu kibaya ambacho kitakuumiza nafsi ama kuumiza moyo kama kule kubeba mtu. Bora yake ni kwamba hakikisha ya kwamba wewe unajisafia nia. Bana, mimi nimekusafia nia kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nimekutoa kwa roho, nimesamehe, acha iende. Hapo pia msamaha hukufungulia vitu vingi, kwa sababu mwisho wa siku unaweza konda bure.
Pate stress.
Khadija, sasa wewe, Khadija mashallah, wewe umejaliwa na kheri hiyo yote, alafu sasa wewe uko na stress ya mtu mmoja mwenye akupelekesha mbio, hutaki kumtoa katika roho.
Hey,
Unaambiwa kubeba ile grudge ni kama kubeba kitu ambacho kinatoa harufu mbaya.
Ni kizito.
Yaani unatembea nacho tu kila siku,
Kinatoa harufu mbaya.
Yaani ni kama sasa
kinatoa harufu mbaya, wewe hutaki kukiachilia.
Kinakukera lakini hutaki kukiweka chini.
umebeba gunia la viazi wewe sasa, yani hautaki kuliweka chini. Mbona sasa dhiki yote ya nini Khadija?
Ya nini? Just let go.
Nadhani challenge kubwa sana tunaweza kujaribu huu mwezi kukuwa the bigger person.
Naam. Kabisa.
Yes.
Na pia inakupatia ile closure vile Khadija alivyosema, unakuwa emotionally okay.
Kabisa.
Yaani mimi sina shida, ndio ulinikosea, uliniumiza, lakini for my sake, for my peace of mind, mimi
Naam.
I choose to forgive you.
jamani nakuachia.
Ndio maana katika posti moja nilizoona Sheikh mmoja ameposti anasema ya kwamba in as much unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako, muombe Mwenyezi Mungu akuondolee kiburi, muombe Mwenyezi Mungu akuondolee moyo ambao yani hauwezi samehe, moyo ambao ni mzito, akuondolee wivu, akuondolee kusengenya.
Pride.
Maana ni vitu ambavyo wengi tunaomba ndio maghfira. Mwisho wa siku tukisharudi debeni, Ramadhani ishaisha. Ramadhani nzima labda ulimchunguza mtu mmoja, hiyo Ramadhani nzima ifika Ramadhani imeisha, ushapata kikao. Mkao wako la bwana, wakumbuka Ramadhani ilivyokuwa hivi, Zuhura alikuwa hivi na hivi. Haifai.
Haifai.
Tusiangaziane yani matendo yetu. Basi unaambiwa kitu kizuri ambacho utakachofanya wewe kama Muislamu, angalia kwanza tabia zako, ndio uangalie tabia za mwenzio. Usimjaji mtu wakati tabia zako hujaziangalia. Inakuwa ni mtihani.
Mara nyingi huwa inakuwa vigumu, huwa hatuoni makosa
Ni vigumu sana. Wengi hawajioni
Hatuoni makosa yetu.
yetu.
makosa yao.
Sisi daima kama pamba.
Mwisho wa siku unakosana na mtu bure, kwa sababu ndo wanakwambia ni ile unakuta kuna tofauti ya sympathy na empathy.
Kwa sababu
Watu hawana empathy. Jiweke katika vitu vyake.
Ungekuwa ungefanya nini?
Jua anahisi vipi, ingekuwa wewe ungefanyaje?
Kwa sababu umeongelea jambo la it has brought me to this point ya vengeance. Kutaka kuseek revenge. Yaani huyu mtu amekukosea ama amekufanyia kitu ama amefanyia mtu, I think iko within even our families.
Ndio. No.
Kwa sababu unaweza pata mtu, a stranger ama someone from outside ama a relative, amekufanyia kitu, ukasema, "Mimi I'm not letting go of this one."
Ndiyo. Naam.
Ukasema, "Mimi lazima pia nifanye nini? I seek revenge."
Ndiyo.
Nifanye kitu ya kumuumiza hata yeye pia.
Nifanye ya kumuumiza yenye itamfanya feel equally the same as me. No, I think pia ni one of the things inakuletea hiyo chuki, inakuchafua roho, like you just end, inatoa that humane part of you.
Ndiyo. Sana. Sana. Ile utu wako unatoka.
Utu wako inaenda ikiisha polepole.
Ndiyo.
Yaani unapata hata wewe kindness huwezi fanya, hata ukarimu yoyote.
Kabisa.
Kindness huwezi ifanya. Ndio kwa maana inanikumbusha
Na unapofikia labda kusema unataka kufanya kindness, unakuta una feel guilty. Sasa mimi si nilifanya makosa haya. Nilifanya yani unajilaumu.
Ingekuwa rahisi.
Kwa sababu kuna sura yenye Mwenyezi Mungu anasema, nitawasomea, inasema ya Suratul Shura, inakwambia, "And the retribution of an evil act is an evil act."
Naam. Naam.
Ile sawa, ukifanywa kitu
Ndiyo.
Ile jaza ya kitu kibaya.
ufanyiana ile revenge, an eye for an eye.
Yani kuna wanakuambia ile an eye for an eye.
But Mwenyezi Mungu pia anaendelea kusema, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, "But whoever pardons and makes reconciliation, his reward is due from Allah. Indeed, he does not like the wrong doers."
Doers.
Like Mwenyezi Mungu mwenyewe anatu encourage forgiveness na reconciliation. Hiyo an eye for an eye, unaona Mwenyezi Mungu ameweka, lakini akaendelea na akasema it is better, yani itakuwa ni bora zaidi
Ameiweka, ndiyo. Ndiyo.
Kama utaweza
ukimsamehe.
Na kama anavyosema, kama ni hiyo an eye for an eye, ni kwamba kama wewe amepiga kofi, nawe mpige kofi.
kumsamehea.
Sio usizidishe, usipunguze. Lakini akaendelea Mwenyezi Mungu anakuambia nini? Ni vizuri mkaweka msamaha na mkiweza kurudi.
Ukimsamehea.
Na Allah atawabariki. Ujue baraka ya Allah itakuwa ni gani?
Alhamdulillah.
Labda atakupatia hiyo hidaya, labda atakuwekea hiyo good akhlaq ndani yako.
Sawa vipenzi vyangu, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi naangalia mada inakaa ni tamu na ni zaidi, watu wanazidi kuchangia, na nikiwaona mnachangia moja kwa moja, yani ukiangalia mnakuja kila mtu ana pointi yake ambayo ina uzito na ina tija, basi najua mpenzi mtazamaji anaweza kufaidika. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu kutoka kwa dada Khadija na dada Zuhra, na pia umeweza kufaidika na kujua jinsi msamaha unavyokusaidia wewe binafsi na unavyowasaidia watu wengine. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji, atachukua mapumziko utakaporudi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya Iftar and Chill, ukiwa nami Haifa Muhammad, Khadija na pia Zuhra. Na mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kuongelea masuala mbalimbali kuhusiana na msamaha, jinsi unavyoweza kumsamehe mwenzio, na katika awamu ya pili tutaangazia umuhimu wake, umuhimu wa msamaha na pia umuhimu wa msamaha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunavyojua Ramadhan ndo hiyo inakaribia kuisha, na isiwe kwamba inaisha wakati wewe bado hujasameheana na mwenzako. Huenda katika familia mmekwazana hapa na pale, lakini msamaha unahitajika zaidi ili kuangalia pia ndani ya umuhimu wake tutajua msamaha inasaidia kwa kiwango gani. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Zuhra na Khadija. Naam, kama awamu ya kwanza tumeweza kuongelea zaidi kuhusiana na msamaha na tukaangazia hadithi kadhaa wa kadha ambazo zinasema kuhusiana na msamaha. Pia katika Qur'an tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuangazia swala hilo. Na katika hii awamu ya pili insha Allah tunataka tuangazie umuhimu wa msamaha ni nini, na pia mwezi mtukufu wa Ramadhan, hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan msamaha umechangia kiasi gani? Na bismillah.
Well, msamaha, samahani Khadija kukata kauli. Msamaha inakuwa na umuhimu sana.
Ndiyo.
Kwanza kwa yule mwenye kusamehe, unapata ile relief ambayo tumeizungumzia katika awamu ya kwanza.
Ndiyo. Naam.
Na sasa tuangalie, sasa mimi nimekusamehe wewe Haifa, ule uhusiano wetu unakuwa vipi?
Ndiyo.
Mimi nitakuwa tayari kujumuika na wewe, kufanya biashara, kufanya nini? Na sasa angalia kwa jamii kwa ujumla. Kama ni ile familia labda ilikuwa imeamua sisi tunachukua upande wa Haifa, sisi wengine tunachukua upande wa Zuhra, yeah?
Ndiyo.
Immediately sisi tunakuwa na ule uhusiano mzuri, ile familia inakuwa inaweza kujengeka na ule uhusiano wetu unaweza kudumu.
Naam.
Yeah? Na pia tunaambiwa ibada zetu pia zinaweza kukubalika kwa urahisi.
Kweli.
Kwa sababu huwezi kuwa unafanya istighfar kila siku Haifa, na pale at the back of your head ukienda kuswali unakuja kuswali, ukishamaliza kuswali unanibeba mimi, unaenda unatoka na mimi.
Kama umefika msikitini unatua ule mzigo, alafu ukishamaliza unaubeba tena, twende nalo.
Unaubeba tena. Alafu bado utalia pale, jamani, Allah Subhanahu wa Ta'ala nisamehe. Haiwezi kuwa vile.
Wewe unaomba msamaha Muumba wako, umeenda katika sujudu unaomba msamaha Muumba wako, lakini at the back of your mind you carry someone else.
You've carried someone else. Yeah? Ni kama unaoga alafu tena bado unajirudisha kwenye uchafu.
It doesn't work that way. Unakuja kuchafua.
Mtihani mkubwa sana ambao sasa ni mtihani ambao uko katika hii generation.
Mtihani.
Katika generation tulionao sasa hivi ni vigumu sana watu kusameheana, haswa katika familia. Familia migogoro hutokea, lakini familia inaweza chukua miaka mtu fulani ukose kumsamehe mwenzio. Wakati hakuna kitu kizuri kama Mtume anaposema kwamba ni vizuri kuunga koo.
Yeah.
Watu wanakosana majumbani, lakini ukiwa mtu mmoja ambaye ni wa kuunga koo, we daraja yako hapa duniani na akhera daraja tofauti sana.
Kwa sababu ule ni mtihani mkubwa.
Ni mkubwa sana.
Yeah.
Na ni ngumu sana kuunga koo, si kitu rahisi.
Si kitu rahisi. That's why
Maana ukiona watu wameungana, jua hapo pana, yani pamefanyiwa kazi kisawa sawa.
Kazi kisawa sana. Utaona ukichunguza sana utapata kuna mmoja ali have to put their pride, hiyo ego yao aside, akasema sasa lengo yangu sasa hapa ni msamaha na Mwenyezi Mungu, like being the bigger person. Zuhra alikuwa amesema hiyo awamu ya kwanza, kwa sababu hata ukiangalia, let's just look at the real life examples ya msamaha. Wacha tufanye tuende kidogo nje ya mada, like unaona sema politics. Tumekuwa na politics kwa hii Kenya na ni very funny, hata kama wanasema oh sijui politics, of course hiyo ni mambo ingine, lakini ukiona venye watu wanasema kuna huyu a very big politician anaitwa Raila, tunamjua sisi sote, na tumesikia mambo ya handshake. Like hiyo ni kama a real life example tu, for example, like watu wamekuwa na migogoro migogoro, lakini unaona hiyo kama handshake is a symbol of nini? Making peace. Na making peace kwani inatokana na nini? Hiyo kusameheana.
Ile kusameheana.
Unasema ah, sama tumesameheana, wacha tufanye nini to make peace, to shake hands.
Na kweli
Lakini sasa nataka tuiangalie not from the political side, ukiangalia from this moral side, like what are we learning from that? Tuweke politics aside, kila mtu ako na opinion yake ya politics na Raila na wengine, lakini tukiiangalia from the moral side, ukiangalia vizuri sana unapata ukichukua hiyo example uweke sasa in real life scenario kama hizi familia zetu ama hizi community yetu, uweke these two leaders walikuwa wamekosana, wako na watu wao, wako na watu wao.
tuna
Our leaders wameweka the differences aside, wakaamua unajua nini, wacha tufanye kazi pamoja, let's make peace and let's forgive each other.
Wacha tufanye kazi pamoja.
Utapata hii forgiveness inaleta growth. Hii forgiveness inaleta hiyo uungano, inaleta hiyo unity. Unaambiwa you thrive as a united entity.
Yeah.
Na hiyo ndio kuwa na hiyo united entity inamaanisha mumeresolve hizo conflicts zenye mko nazo within you. Once mkisha resolve hiyo inaitwaje conflicts mko nazo, hapo ndo unapata kuna a lot of success. Na tukiambia success unasema success fi dunia wal
Wala
Wal akhira.
akhira. Sasa unaambia forgiveness ni kitu mzito sana. Na ukipata kuna huyo mwenye ameanzisha ama ameinitiate hiyo forgiveness, huyo mi nasema Haifa huwa anasema kuna kiti chake peponi.
Kabisa.
Kwa sababu it's not something easy. Yani mtu ameamua aweke side yake kando, aseme sasa mimi nataka kufanya kazi na Zuhra mwenye tulikosana naye. Hiyo ni a very very big thing.
Na cha kushangaza, unajua wakati mwingine yani tunakuwa na ile grudge na mtu mpaka yani mpaka mtu anapoteza maisha bado umemkasirikia.
Imagine.
Ndio.
Na alafu sasa imagine huyu mtu tayari akishaondoka bado labda na ile haki yake ya kuomba ule msamaha, utamwombea wapi?
Kweli hakuna mali tu, maana huwezi enda mwomba maiti
Utafanya vipi? Hapo mpaka kiyama.
Na mpaka kiama
hapo mpaka siku ya hesabu yako, basi usubirie ya
na ile siku ya hesabu atasimama, atamwambia Mwenyezi Mungu, huyu alinikosea, na wewe ulikuwa unafanya nini ibada zako asubuhi ndio hiyo usiku, lakini hukumsamehea.
Na hajaniomba msamaha.
Uliambiwa unaweza fanya ibada miaka yako yote, miaka yako yote ukafanya ibada, lakini kuna kosa moja ambalo utalifanya itafuta kila kitu, na hakuna kitu kizuri ama kitu kikubwa kama msamaha.
Kila kitu.
Msamaha wengi wengi huwa hawapendi kutoa msamaha. Msamaha inaweza kuwa njia moja wapo wewe pia riziki zako kufunguka, kwa sababu yule mtu ukimwomba msamaha huwezi jua anakuombea nini kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, sisi tumepatana na ndugu yangu, ya Rabbi umetuunganisha, basi fungulie riziki zake.
Exactly.
Huwezi jua riziki zako zitafunguka kwa sababu ya dua ya mtu. Na ndio maana huwa anasema Dua anayokuombea mtu inaweza fika mbele hata kushinda yako ile unayoomba wewe.
Haswa.
Na ndio maana ukaambiwa ukiwa mja ambao unaombea wenzio dua, malaika nao hukuombea mara mbili yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wanakuombea dua kweli.
Unakuta nao dua zako zina nini. So unakuta umuhimu wa kwamba muhimu ni kwamba inaweza kufungulia pia njia zako. Umuhimu mwingine wa msamaha ni kwamba msamaha inawaleta nyinyi pamoja. Inawakumbusha kwamba mmetoka mbali na kwamba sio hichi kitu kidogo ambacho kitatutenganisha.
Yeah.
Kama familia. Maana natumia sana example ya familia, utakuta ndio marafiki wako, lakini je, nani ambaye mtu wako karibu? Si ni familia yako?
Ni ile familia ukipatwa na dhiki saizi, wale watu wa kwanza ni wale ile familia yako.
Ukipatwa na dhiki sahihi, Khadija, unarudi kwa mama.
Itabidi.
Na utakuta siku hizi kabisa.
Marafiki wanakuja kama fikiria mara tatu ama mara nne.
Baadaye.
Na utakuta siku hizi utakuta tunakosana mpaka na wazazi.
Jambo la kusikitisha.
Inafikia mahali hatutaki pia kuomba msamaha. Ndio wanasema mzazi pia ni binadamu.
Na anakosea.
Mzazi anafaa kuangalia kwamba yeye pia anakosea. Haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo. Tumeambiwa nini? Tuwape heshima zao.
Zao.
Huenda mzazi umekosea mtoto, lakini mzazi anatumia kile cheo cha kwamba mimi ni mzazi.
Yeah, aje aniombe msamaha.
Mtoto aje aniombe msamaha. Hata kama mzazi ndio amekosea.
Hata kama ni yeye amekosa.
Yaani ako na ile, ndio wanasema kwamba mzazi kuomba msamaha inakuwa it's an abnormal thing. Lakini huwa wanasema ya kwamba wewe ni mzazi, unajua kwamba umekosea na hili kosa umelifanya, yule mtoto hajaridhika. Mbona usikuje chini ukakaa na mwanao? Unajua mwanangu nimekosea hapa na hapa. Basi ili kitu tusuluhishe lipite. Watu warudi kama zamani.
Zamani.
Lakini ukifikia kwamba mzazi una kiburi, mtoto naye ana kiburi, yani inakuwa ni vitu viwili kuunganisha, haviwezi.
Hampatani. Hapo ndo unapata hakuna baraka kwa hiyo nyumba.
Hakuna. Kwa sababu kila ukitafuta riziki zako zimefungiwa.
Hakuna.
Kwa sababu gani?
Zimefungiwa.
Umekosana na mzazi.
Umekosana na mzazi. Yeah.
Mzazi naye kila akitafuta pesa hapati. Kwa sababu gani? Hana uhusiano mwema na nani? Na mwanawe.
Mzuri na watoto wake.
Watoto wake. Na pia ndo unapata, unajua mzazi katika familia ni kioo katika ile familia.
Kioo cha jamii, ndio.
Kwa hivyo kama utaweza kuteremka tu chini kidogo na kuomba msamaha, yule mtoto pia atakuomba msamaha.
Ndio. Mi huwa nasema kwamba unaposema ule, huwa nasema kwamba unaposema lile neno msamaha, hautovunjika mahali. Hautokatika mahali. Sio kwamba ingekuwa labda unaomba msamaha una katika mkono mmoja, hapo ndo wengi wasingeomba msamaha.
Tungekuwa vilema wote Haifa.
Kwani Mwenyezi Mungu hatupendi?
Tungekuwa sote jicho lishatoka lishaenda.
Mwenyezi Mungu ndo, that's what when Allah asks you to do something ama instructs you to do something, it is for your own good. It's for your own good. I think sisi wote hapa tumejaribu kusamehe once in a while. Sisi tumejaribu, how do you feel?
Tumejaribu. Sisi si kwamba tumekaa hapa basi sisi tunafahamu nini, lakini ni ile tumesema nini?
Tunaongea from experience.
Allahu a'lam. Tumemwachia Mwenyezi Mungu na mwingine. Kuna hii ndio tunasemaga mimi yule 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 mimi namwachia Mungu, mimi simfanyii. Alafu kuna ile unasema nimesamehe na naachia Mungu kwa ajili ya Allah, hili jambo liishe.
Hiyo ukisema unaachia Mwenyezi Mungu bado hujaridhia kwa moyo wako.
Bado hujaridhika, ni kama umesema Mungu atanilipia.
Lakini at least kuna step umemake.
Umemeka angalau step ndogo, umesema huja revenge.
At least hujasema nitamrudia yeye ama sijui Hiyo part ya revenge imeenda at least.
Kwa sababu siku hizi hata ukiangalia wengi wanaenda to the extent ya kwenda kurogana. Mbona uende mroge mwenzako?
Sasa uchawi tena ni the next level. Hapo ndio sasa kuna evilness in you.
Yaani mtu amefika ndo maana ukasikia wewe kama unachukia sana wewe mtu jue sasa wewe ni mchawi.
Kuna evilness in you.
Kwa sababu wewe huwezi fikia nini wewe mpaka yani huwezi samehe mwenzako to the extent yani wewe uko tu umekaa mpaka kumfikiria acha niende kwa mganga huyu. Na huyu kesho
Hiyo ni chuki.
Ataniona.
apoteze macho huyu.
Hiyo ni chuki.
Huyu kesho asione huyu. Kesho huyu anaamka kesho ako na kidonda kikubwa. Ya nini yote hayo?
Hiyo ni chuki.
Kwa sababu mwisho wa siku ukiweka chuki, chuki, ukaambiwa chuki ikizidi chuki ni uchawi. Ndio hivyo sasa umechukia wewe.
Roho chafu.
Unasema hapa bado sijaridhika.
Na bado utaenda kufanya Lailatul Qadr zako jamani.
Mbona huyo mtu yuishi vizuri? Kwa sababu Na ukiangalia huyu mtu amefikia hatua hiyo kwa sababu gani?
Watu ni wanafiki huku nje.
Kwa sababu ameona mimi nimejaribu kadri ninavyoweza hapa, alafu huyu bado anaona kama ana raha, yani hata shughuliki.
Mimi nakereka kila siku, yeye ako sawa.
Acha niende next level.
Next level ni uchawi.
Next level.
Utajiroga mwenyewe.
Alafu sasa kuna wengine ndugu yangu ako na madua, mimi naweza sema bwana mimi nina dua pia, mimi nikisoma Mwenyezi Mungu ananikinga.
Ndio nasema unajiroga, unajiroga. Tunasema unajiroga mwenyewe.
Hiyo hiyo.
Lakini tukumbuke kama tulivyoanza kusema, zimesalia siku chache kama Ramadhani, kabla Ramadhani haijaisha.
Naam. Kabisa. Ndio. Ndio.
Na kabla hata tuanze kufunga, wengi utapata na kutumia kwenye WhatsApp, jamani kama nilikukera nisamehe.
Kama mnakosea nisamehe. Yaani imenikumbusha mahali.
Lakini inafika mahali watu wanachoka mpaka watu wanajiambia kwa status, tafadhali Ramadhani imeanza, sitaki zile forward messages, mkae nazo, sizitaki because zingine si intentional.
Wajua kwa nini? Yaani wengine ndio maana ilikuwa hiyo point ya Khadija. Nilikuwa nakuja unasikia mtu anakwambia jamani, najua Ramadhani inafika, kama tumekoseana nisamehe. Yaani hiyo masiku mengine umekaa mpaka ukangoja Ramadhani ifike ndio uniombe msamaha.
Lakini Haifa, at least I'm making an effort.
Lakini amemake an effort, si mbaya.
Amemake an effort. Kuna wengine hawana ile, ikimaliza graduate, Ramadhani ikiisha bwana tunaendelea.
Ndio nasema wengine hapendi hizo forwards. Haina haja utumie mtu forward na hauna ile nia ya kumsamehe ama hauna
Jaribu kufanya hivi.
Ile ukweli katika
ile nia ya hiyo
Unajua kitu
ile
message.
kizuri ni kwamba angalau jaribu sema hivi, andika message yako kiwewe sasa.
msamaha. Isiwe na ile part ya
Si forward.
Kiwewe sasa.
forward.
Si ile wewe una forward. Umepata kwa group nyingine na una forward. Ni kwamba umeshindwa kuandika ama na mikono Mungu amekupa. Andika message hata kama itafika page moja. Andika, najua tumekoseana dada yangu, lakini ni hivi na hivi, alif b t c. Bwana tuyasuluhishe. Lakini swala zima la kwamba wewe umeforward. Yaani ni kama wewe twende nalo. Sasa forward ukiona bwana mambo yashaenda.
Ni sawa tu.
Hakwendi hivyo.
Mi Haifa kuniforwardia hivyo message.
Ramadhani ndio hii.
Nitakurudishia tu.
Ramadhani inatuaga, tumesalia na siku ngapi? 6.
4 ama 5.
5 6 ma. Kitu kama hiyo.
4, 5, yeah.
Si ndio? 4 5 ndio imesalia. Sasa hiyo utakuja usikie tu wanasemaga muadda muadda.
Na ni kumi la mwisho la Mwenyezi Mungu kutuepusha.
Malizia malizia.
Tunamalizia malizia Ramadhani. Isiondoke Ramadhani fungu la mwisho hili jamani. Tunaamka ile kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi tusafie nia zetu. Mioyo yetu iwe safi. Mioyo yetu isiwe na dhiki wala balaa. Ya Rabbi tujalie sisi tuwe waja ambao miongoni tutaipata ile Jannatul Firdaus naim. Kwa sababu imenikumbusha nilikuwa nikipita kwa simu, tunajua siku hizi kuna watu wanaweka meme. Sasa ukipita kwa zile meme unaambiwa wenzetu wanasema till death do us part. Wenzako wanakuambia nini? Habibi, it's fi dunya wal akhirah.
Fi dunya wa fil akhirah.
It's
Hapa duniani na
Hapa duniani na
na akhira
akhera.
pia akhira.
tunakutana huko huko. Kwa hivyo hatuachani. Hata tukifa bana akhira tunakutana.
Hatuachani. Mimi na wewe.
Sasa ndo kama hivyo tunasema tunaomba nini? Na sisi tumesameheane hapa duniani ili na sisi tupate msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeah.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuambia unapomsamehe mwenzako, mimi Mola wako nimekusamehe, mbona wewe usimsamehe mwenzio? Kwa sababu sisi wenyewe tunataka msamaha siku ya Kiyama. Siku ya hisabu tunataka Mtume atuombee msamaha.
Na sisi hapa hatuko tayari kusameheana.
Tunakataa kusameheana.
Na mtu alivaa tu dera lako, akalichoma tu kiasi.
Zione kanondo ulifanya hilo tendo.
Lakini ukiangalia pia kuhusiana na swala zima la kwamba mtu kuvaa nguo ya ndugu yako, wanakwambia ni vizuri kumwambia kwanza.
Mimi
Na ndio maana utakuta pia shuruti mojawapo za swala. Swali na kitu ambacho ni chako. Kama si chako, uwe fanya nini basi umemuomba. Naomba niswalie hichi kitu chako, ama naomba nivae nguo yako. Unajua usiwe mtu bwana umechukua nguo yake na hajaridhika katika moyo, bwana anakuwa na dukuduku, ushavaa nguo yangu bwana, sasa itakuwaje?
Anakuona kwenye safu ya kwanza anashangaa.
Ai.
Swala yote anakufikiria tu.
Sile swala hata haconcentrate swala yote. Sasa yule amechukua nguo yangu. Mwenyewe kesho nilikuwa niende nao mahali. Ishakuwa tabu.
Ishakuwa ni tabu.
Ndio kujitahidi.
Umemharibia swala yake bure.
Jamani.
Tujitahidi tukiwa na zile boundaries, ama tukitaka kitu cha mtu naomba ruhusa.
Tuombe. Mamangu amenifunza, ameniambia mwanangu, hata kama kitu ni cha ndugu yako, hata kama kitu ni cha dada yako, usichukue bila ruhusa yake.
Tuwe na adabu njema.
Hata kama kitu amekwambia hichi kitu niekee, nitakuja kesho kutwa na kamaliza mwaka, kiache hapo hapo kilivyo. Hata akija yeye mwenyewe akasema mbona hukukitumia? Siwezi tumia kitu bila ruhusa yako, kwa sababu lazima nikuombe.
Ruhusa.
Siwezi jua utareact vipi. Inaweza kuwa ulikuwa Yesu utaridhia, lakini ukija kukuta nimetumia hichi kitu nilikuwa nakipeleka mahali fulani, inakuwa ni kitu ambacho hakina natija.
Sio sahihi.
Naam, sijui dada zangu kunayo la kuongeza ongezea tukimalizia malizia. Naam.
Na tukimalizia, Idi inakaribia, tutumie huu muda tujaribu kujenga ule uhusiano.
Naam. Alhamdulillah.
Hata kama utamtumia wengine wanafura jamani, ukose kununuliwa nguo utakosa kufura.
Jamani, Idi na furaha wafura. Nguo ya Idi jamani, wengine hatujui kama tutapata.
Tutapata inshallah.
Yeah. Hata kama ni kumtumia mtu ule ujumbe wa heri, Mwenyezi Mungu atakabali dua yako.
Inshallah. Jamani,
Huwezi kujua kama hiyo ndio itakuwa nafasi bora ya nyinyi kuunga ule uhusiano.
Maana pia katika Eid dua huwa zapokelewa katika Eid pia.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupa ile gift ya maghfira. Na hata sisi tutumie huu wakati vizuri.
Na pia mpenzi mtazamaji asisahau kutoa zakatul fitri. Kama unajua wewe ni baligh, umebaleghe, unafahamu, una akili timamu, una uwezo, toa zakatul fitri. Ni njia wapo wewe milango yako ya kheri kufunguka. Unapomlisha maskini ni kitu ambacho wewe mwenyewe unafaidi, ni kitu ambacho mwenyewe kwa Allah kina tija yake. Ukiwa na shida, ukiwa na babalaa na magonjwa mengi, huwa Mwenyezi Mungu anakuepushia.
Anakuepushia.
Kwa hiyo dadangu Khadija, sijui kama una la kuongezea.
Mimi ningependa tu kusisitiza kabisa mtazamaji na wale pale nyumbani, tafadhali tukuwe na ile moyo ya kusameheana, tukuwe na hiyo moyo wa kufanya ile reconciliation with the people tumekosana
Naam.
Tumekuwa nimekwaruzana nao.
ama kumekwaruzana nao kidogo, kwa sababu inaleta peace. Na najua pia hii part ya reconciliation ni a very hard part. Basi tuanze tu na hii forgiveness. Hiyo ingine tuachie Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atadeal nayo kama unaona ni gumu, but start somewhere. Hiyo forgiveness itakusaidia wewe mwenyewe na pia itakusaidia ukuwe na ile connection, especially during this month of Ramadhan. Itakusaidia ukuwe na ile connection, ile strong ama better one na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu ukishakuwa na connection kubwa ama mzuri na Mwenyezi Mungu, hebu imagine kukuwa
Hivi vitu vingine
Alhamdulillah.
na connection na bazuu ama connection na
vinakuwa tu rahisi.
Alhamdulillah.
boss mwenye ni wa kutoa. I mean, utapata blessings zake. Kwani hatujitakii? Hatutakii hiyo?
Tunajitakia bwana.
Yeah, so my emphasis ni hiyo.
Na hata labda hivi vitu tunaviona vigumu kwa sababu labda hatujajaribu.
Ndiyo.
Na tukijaribu tutashangaa,
Huenda tukawa ni rahisi.
Exactly.
mbona ilikuwa tu rahisi hivi?
Kweli, kweli.
Mwenyezi Mungu
Yeah, ni hayo tu.
Shukran sana.
aturahisishie lakini.
Amin. Shukran sana da Zuhra, shukran sana da Khadija. Mpenzi vya Allah, Allah wahifadhi, awastiri na wajalie neema na tujalie sote nuri, Ramadhani ishe salama. Na shukran sana kwa uwepo wenu katika kipindi hiki. Ni furaha zaidi kuzidi kuwa nanyi zaidi na zaidi. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili na tunapomalizia kipindi chetu, basi umeweza kufaidi na mawili matatu. Umeweza kujua umuhimu wa kusamehe na umeweza kujua faida zipi ambazo Ramadhan inaleta upande wa msamaha, na tunakuhimiza mpenzi mtazamaji kuweza kutoa zakatul fitri kama wewe ni baligh, kama wewe unafahamu na unajua una uwezo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuhifadhi mpenzi mtazamaji. Na kwa hayo machache sina mengi ya kusema isipokuwa nikukwambia fi amanillah.